Kujitosheleza kwa kila Mtanzania.
Mara baada ya kujionea hali ya upatikanaji wa huduma ya maji kufuatia kuimarika kwa huduma hiyo maeneo ya mjini hapa mkoani Singida, makala ya Maji ni Uhai bado tuko hapa na leo tunaangazia hali ilivyo maeneo ya pembezoni. Awali ya yote, meneja wa RUWASA Mhandisi Lucas Saidi anatupitisha katika historia fupi na maeneo ya utoaji huduma yanayosimamiwa na RUWASA.
RUWASA ni wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini. Katika mkoa wa Singida, RUWASA tuna wilaya tano, kwa maana ya wilaya ya Iramba, wilaya ya Mkalama, wilaya ya Singida, wilaya ya Ikungi na wilaya ya Manyoni. Lakini katika wilaya ya Manyoni tuna halmashauri mbili, kwa maana halmashauri ya Manyoni na halmashauri ya Itigi. RUWASA tuna miradi ambayo tumejenga vijijini ambayo kwa kweli tumeweza kuona impact kubwa katika miradi hiyo. Toka tumeanza RUWASA mwaka 2019 Julai, hali ya upatikanaji wa maji katika mkoa wa Singida ilikuwa asilimia 52. Lakini kwa kipindi cha miaka miwili tumeweza kumove mpaka kufikia asilimia 57. Na kwa sasa kwa miradi ambayo inaendelea kutekelezwa kwa mwaka huu wa fedha tulioanza mwaka 2021/22 tunatarajia tuweze kufikia asilimia 62.
Je, ushirikiano kati ya mamlaka ya maji Singida na wakala wa maji ukoje katika utoaji wa huduma kwa wananchi?
Ukiacha miradi ya maji vijijini, tuna miradi au huduma ya maji mijini ambayo inasimamiwa na wenzetu wa mamlaka ya maji mjini kwa maana ya SUWASA. SUWASA ni wakala, amini ni mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Singida. Hawa nao tunashirikiana pia kwa sababu wote tunahudumia wananchi katika kuhakikisha kwamba wanapata maji safi na salama. Na tuna mamlaka ambayo iko katika mji wa Manyoni pia inasimamiwa na wenzetu wa SUWASA. Lakini pia tuna mradi ambao tumejenga pale Itigi, tumekabidhi wao ndio wanaoendesha, ambao wanahudumia zaidi ya watu 32,000 katika mji wa Itigi.
Hakika ushirikiano huu umekuwa wenye tija kwa maslahi ya wananchi na uhakika wa huduma ya maji safi na salama yenye kutosheleza. Nimezungumza na kaimu meneja wa ufundi mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Singida, SUWASA, Mhandisi Richard Kasase. Hapa anatueleza tija ya kuwepo kwa ushirikiano huo.
Kazi iliyopo kubwa zaidi ni kuhudumia wananchi. Tunahakikisha kuwa kwamba wanapata maji yaliyo safi na salama na kiwango cha kutosheleza. Kuna miradi mbalimbali ukiachana na kazi za kila siku hizi hapa nani za operation, kuwa kwamba nani labda mteja anahitaji huduma ya maji, labda nani kuna mabomba yamepasuka, lakini pia kuna miradi ambayo inakuwa inaendelea kama unavyojua, yote hii lengo ni kumhudumia mwananchi ili aweze kupata huduma iliyo bora na maji yaliyo safi na salama. Sasa kuna miradi ambayo inakuwa inaendelea ukiwepo huu hapa nani wa Oba kama nilivyoelezea awali, lakini pia tuna miradi ambayo inakuwa inatekelezwa chini ya programu ya PBR. Hii miradi tunakuwa tunashirikiana na watu wa RUWASA kuhakikisha kuwa kwamba wananchi wanakuwa wanapata huduma ya maji safi na salama na kiwango cha kutosheleza. Miradi hiyo wa kwanza ukiwepo mradi wa Mtipa. Mradi wa Mtipa thamani yake ilikuwa ni milioni 51.9, lakini mpaka sasa hivi imeshatumika milioni 52, ambayo kazi kubwa iliyofanyika kwenye mradi wa Mtipa ilikuwa ni kukarabati vioski 6 ambao tayari vimeshakarabatiwa, lakini pia na kioski kimoja kimejengwa, ambayo mpaka sasa hivi wananchi wa Mtipa wanaendelea kupata huduma ya maji. Lakini mradi wa pili ulikuwa ni mradi wa Unyinga na Mtama A, ambayo mradi huu jumla ulikuwa kama una milioni 61 hivi. Ulikuwa una milioni 61 Lengo ilikuwa ni kukarabati ile miradi ili wananchi waweze kupata huduma ya maji.
Suala la ushirikiano baina ya mamlaka, wananchi na viongozi wa serikali ngazi mbalimbali unatajwa kuchagiza shughuli za maendeleo kwa ajili ya uhakika wa huduma. Bakari Ntandu ni mtendaji wa kata ya Mungumaji, anaeleza.
Mradi huu wameanza kwa kujenga tanki au tenki hilo lina ujazo, kwa walivyotueleza, una ujazo wa lita 200,000. Na mradi huu utanufaisha wananchi wapatao 2500 hata na zaidi ya hapo. Sisi wananchi wa Mungumaji na hususan mtaa huu wa Kititimo tuliupokea huu mradi toka mwezi wa pili mwaka huu 2021. Na mradi huu sisi baada ya kuupokea tumetoa eneo kama mnavyoona hapa, waandishi wa habari, tumetoa eneo hili hapa, na kwa kweli wananchi wamejitolea hili eneo. Sisi tunachohitaji ni huduma, wananchi wanahitaji huduma ya maji. Swala la eneo wala sio tatizo. Sisi wananchi wa hapa wanahitaji huduma ya maji, na kwa sababu walikuwa na shida ya maji na mradi wa maji umekuja, wameupokea. Wako tayari kuulinda, wako tayari kutoa msaada wowote ule unaotakiwa wananchi wa mtaa huu. Na tayari kule kwenye mtaa tayari mabomba yameshapitishwa, yale mabomba makubwa yameshapita, bado tu mabomba ya kuunganisha wananchi, na hakuna fidia yoyote ambayo wananchi wamedai kwenye yale mabomba makubwa. Wamepitisha kwenye mashamba ya watu na kwenye sehemu ambazo zimepita, wamepitisha kwenye sehemu ambayo labda pengine ni barabara au njia. Na tena wakati tunapitia mabomba ilikuwa ni wakati wa masika. Kwa hiyo wananchi waliridhia mpaka mimea yao kukata. Wananchi waliridhia mpaka mimea yao kukatwa ili tu wapate maji.
Hapa ni katika kata ya Mitunduruni. Mabadiliko ya teknolojia yamekuwa yakirahisisha utoaji huduma, ambapo mfumo wa e-water ndio umekuwa rafiki kwa ustawi wa utoaji huduma.
Kwanza tunashukuru kwa mapokezi ya wananchi kwenye huduma hii ya maji kwa kutumia mfumo wa jua. Lakini pia tunashukuru wadau na viongozi wa mtaa kwa maana kwamba ni wadau wanaohusika katika kuhakikisha mradi huu unatekelezwa vizuri na unasimamiwa vizuri zaidi. Lakini pia na serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa sababu pia hao ndio wasimamizi wakuu wa mradi huu. Kwa kifupi, tumeanza na vioski vinne vya kutumia mfumo wa jua ambavyo hapo awali wateja walikuwa wakipata huduma hii kwa kutumia mawakala, lakini sasa hizi ni masaa 24. Anakuja mteja au mwananchi kwa kutumia kadi maalum kama unavyoona pale, anapata huduma ya maji na anaondoka. Tulianza na vioski vinne mwaka jana, na sasa hizi tunavyo vioski, tunategemea kuwa na vioski 142, kwa maana kwamba vile vya majaribio vinne vimefanya vizuri zaidi na mapokeo ni mazuri zaidi. Kwa hivyo kwa kushirikiana mamlaka ya maji kushirikiana na kampuni ya eWater tumeanza mradi huu ambao utatekelezwa ndani ya wiki 7.
Kwa mbali nasikia sauti ikiniambia kwamba hapa maji ni saa 24. Lakini je, wananchi wenyewe wanasemaje kuhusu huduma hii?
Kwa jina naitwa Mama Asumani. Tunafurahia huduma hii ya maji. Faida tunayoipata kwenye hichi kioo hapo ni nzuri kila tunapokuja.
Mimi kuhusiana na huduma ya maji, kabla ya kuja hawa eWater tulitumia kioski kama hichi, kioski hichi kwa huduma ya kawaida. Kipindi hicho alikuwa anasimamia mtu, kuna kipindi lazima akichoka anaenda kupumzika, ukihitaji maji lazima ukamuombe ukamwamshe, na saa za jioni lazima afunge kama kawaida. Sasa baada ya kuja hawa watu wa eWater wa kuja kurahisishia huduma hii, sasa tukawa tunapata huduma ya maji vizuri masaa 24. Wananchi wangu wote wana vikadi, japo ikitokea changamoto kama kawaida tu ya kimazingira, anaweza kikaharibika au kikagoma, huwa tunafanya mawasiliano na hao wataalamu, wanakuja kutupa kingine au kurekebisha pale ambapo imetokea changamoto. Mpaka hivi sasa nadhani huduma hii kama mnavyoiona, maji yanatoka, watu wanachota na wanachota muda wote yule, kila akitaka kuchota maji masaa yote anafika hapa anachota, ndio maana hakuna foleni. Kwa hiyo nashukuru sana kwa huduma hii, wamerahisisha kiasi cha kutosha. Kwa kweli adha Sasa hivi hatuna adha ya maji kwa kweli, huduma ipo masaa yote na maji yanapatikana kwa kweli. Hata ikitokea changamoto ni saa moja, masaa mawili, wakipatikana mtaalamu tatizo hilo linaondoka. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa kweli tunachota maji, hakuna matatizo yoyote.
Ilikuwa ni mbali na bado tulikuwa ni watu wengi ambao tulikuwa tunachangia bomba moja. Kama mtaa mzima tunatumia bomba moja. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Unaweza ukaenda saa 12 bado maji ukapata hadi mpaka saa 8, saa 9. Kwa hiyo shughuli zingine zinakuwa zimekwama kwa sababu ya changamoto ya maji. Ila kwa sasa hivi changamoto tunaikabili kama namna hii. Kiukweli katika upande wa maji, kwa kabla sijavuta maji, zamani tulikuwa tunatumia bomba moja la mtaa mzima ambaye ilikuwa maji ni ya shida kweli. Lakini kwa sasa hivi kila nyumba imevuta maji, kila nyumba inakuwa ina maji ambayo kama hivi yanavyotoka. Kiufupi maji yamekuwa tunapata kiurahisi sana, sio kama zamani.
Sisi wote ni wizara ni moja, wizara ya maji. Hakuna cha RUWASA wala cha SUWASA, wote ni sekta ya maji. Kwa hiyo tunashirikiana kuhakikisha kwamba tunamtua mama ndoo kichwani katika mkoa wa Singida.
Ama kwa hakika kazi iendelee.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia.